Kusubscribe, like na comment.
Ya Shilawadu, Shilawadu, na waona na waona, shirika la wambea duniani Shilawadu linadai kwamba eti walipofikia ndugu zetu ambao walioana wamefikia mahala pabaya. Inasemekana lakini eti
Hello?
nu niambie Mziwanda,
Eh, shwari, ishi vipi?
aisee, poa wapi hiyo?
Niko studio.
Ah, ndugu yako bwana hapa Sudi Brown hapa.
Ah, niambie tu.
Poa sasa.
Eh.
We mzee bwana, nasikia bwana Shishi anataka kuolewa bwana.
Mhm.
Unalionaje hili swala hili? Tunaweka pingamizi hatuweki?
Sasa pingamizi niweke la nini sasa?
Eh?
Pingamizi niweke la nini Breezy? Si anaolewa si maisha yake bana.
Kwa hiyo yani fresh aolewe.
Sasa mimi nikataze mimi kama nani?
Ah, sasa wewe si ndo ex boyfriend mkuu?
Sasa ushasema ex, sasa mimi au kinachoniunganisha mimi na ndoa yake ni nini? Ni maisha, yeye kaamua kuolewa, ni kimpango wake, sababu mwenyewe pia naishi maisha yangu mwenyewe.
Na kuhusiana na wewe kuachana na wale amerudi kwao.
Au sasa mbona vitu vinaongeleka vitu ambavyo mimi sijui. Wewe ushawahi kunisikia naongea?
Mimi nimemuona pale nani hapo kwao Msasani.
Mimi kuna vitu siwezi. Lakini ushasema ni kwao. Si kwao au pale kwao aliua pale.
Sasa anakuwa anaonekana kama vile yani ile kitaa kimerudi nini, kama vile wewe hausupport.
Sasa mimi nimsupport nini? Breezy, wewe kama umemkuta mtu yupo kwao pale ni nyumbani kwao. Umeelewa? Mimi labda kaenda kutembea, kaenda kufanya nini? Siwezi kumzuia mtu akitaka kwenda kwao.
Ah, ameuza mpaka nani jamani, memory card kauza.
Ah, sasa hayo ni maisha yake aliochagua. Umeelewa? But ikija tu akijijua kuamini mwanamke wa mtu inabidi ya change na aishi kama mwanamke wa mtu. Umeelewa? Kwa hiyo yeye kama kaenda huko anafanya hivyo vitu kimpango wake, na mimi yani siwezi kukea kitu ambacho hakina maslahi kwangu. Unajua mimi nilimoa kama mke na ilibidi ajiheshimu kama mwanamke.
Ndio
Kwa hiyo means kama yeye ametoka hapo ameenda kwao anafanya hivyo vitu ni yeye, sio mimi. Kanikuta na brand yangu, kanikuta na kazi zangu, na akiwaga na mimi anapendeza sana. Nadhani hata mashabiki zangu wanajua. So ikija hiyo kuwa hiyo ni personal life na yeye pia yake ambayo siwezi kuizungumzia.
ndo zile voice note zikavujaga kwamba kwenu hawamtaki.
Sasa Breezy, the voice note alikuwa anaongea nani?
Alikuwa yeye anaongea na mwadisi ya mtu.
Kumbe sio mimi eh. Basi sasa kama ni yeye kumbe kaongea, it means kayataka mwenyewe. Umeelewa? Mimi mtoto wa kiume, yeye nimemuoa na nimemuoa kwa sababu, umeelewa, ili niishi naye. Sasa kama yeye ametoka hapo, hayuko nyumbani kwetu mimi, umeelewa, au hayupo na mimi, yupo kwao, cool, sababu ni kwao, hajaua.
Kwa hiyo wewe sasa hivi ni Muislamu au Mkristo?
Sudi, maswali gani unaniuliza Sudi? Kwani unaonaje?
Mwanzo ulikuwa Mkristo, baadaye ukaoa, ulibadili dini ndo ukaoa.
Ndio maana nakwambia huwezi jua vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea background. Hiyo ni background ya vitu ambavyo viko deep sana, right? Hadi hivyo vitu vinakuja vinafanyika, na vitu vingine mimi sio vya kuongea. Umeelewa? Pia tena yeye kaamua kuondoka, yupo kwao, si ndio?
Eh.
Si ndio?
Ndio.
Basi maisha yaendelee babu.
Sasa yuko kwao jamani, na kitoto kile jamani, anya.
I love my baby, mimi nampenda mwanangu sana. Sasa kama mtu kaamua yeye mwenyewe, you can't force. Siwezi kuforce mwanamke, nishatembea na wanawake wa kila aina please. Umeelewa? Kwa hiyo sio mshamba wa mademu. Kwa hiyo yeye kama kaamua kwenda kule cool. Umeelewa?
Eh. Na wewe umebariki.
Mimi nimekubali kabisa, si yeye kaamua, sasa mwanamke utamfanyeje?
Eh, kumbe.
Akiamua kufanya kitu utamfanyeje? Mimi nitamlazimisha eti wewe rudi? Ah ah. Yeye kwa kurudi atarudi, sema wapi, ngoja nirudi kwa mume wangu. Umeona? Kwa hiyo kama yeye kaondoka, it's cool, ni yeye, mimi siwezi kumkataza kama unavyosema mnamuona Msasani kwao, sababu ni kwao pale. Siwezi kumkataza, na kwao ilibidi wamwambie kama wewe mke wa mtu inabidi urudi kwa mume wako. Kwa hiyo kama unashindwa kuliongea hilo hata kwao, cool, ni maisha yake yeye, unaelewa, na familia yake. Siwezi kuforce.
Kwa hiyo wewe utaoa mke mwingine?
Breezy, kwani mimi si mtoto wa kiume babu?
Eh?
Hivi hivi babu.
Unasema?
Nitakaa hivi hivi, mimi si mtoto wa kiume. Sasa mke wangu hayupo, nitakaa hivi hivi tu, yani hao ni kitu ambacho hakiwezekani. Hapo mimi sipendi mambo ya kuchepuka chepuka. Kwa hiyo itabidi nikae chini nitulize akili nitafute mwingine. Wapo wengi, wanawake unajua wapo wengi kuliko sisi.
Kwa hiyo ushapata mwingine?
Sijasema nimepata, nimesema akitokea nitakuwa naye.
Ah, mimi namuonea huruma Anya jamani.
Anya hawezi kupata shida kabisa, atapata shida yeye, ila mwanangu hawezi kupata shida.
Na ndoa za Kiislamu ujue baada ya miezi 3 tu inakuwa imenanie, automatic ishavunjika. Kama bwana na mume hawako karibu.
Jambo zuri pia, sio jambo baya. Narudi kaondoka yeye, mimi sijamfukuza ujue, kaondoka mwenyewe.
Miezi 3 imefika.
Bado.
Wewe Muislamu Mkristo?
Kwani unaonaje?
Ah, mimi nataka kusikia kutoka kwako.
Sudi bwana, usiniulize maswali ya kitoto bwana.
Shilawadu, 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 tunakuganda kama ruba. Ukitaka kuona mavi.